Njia imefunguka.
Yes.
Kujeni hapa, nani amewambia mkae chini? Simameni mpaka nishikaneni. Tash! Inakaa hivyo, kaeni hapo. Kwa sababu lazima Waisraeli kwanza wapite.
Ndio.
Lazima kwanza
Wapite.
Waisraeli.
Wapite.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ile njia Mungu ametengeneza, hakuna adui yako atapitia.
Yes.
Wewe utapitia kwa baraka zako.
Ndio.
Njia imetengenezwa.
Ndio.
Njia yako imetengenezwa.
Yes.
Njia imepatikana.
Ndio.
Leo tunapita. Heri tunapita.
Ndio.
Kesi tunapita.
Ndio.
Tunabarikiwa.
Yes.
Tunainuliwa.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah. Yes.
Rikaya mazaka. Hallelujah.
Amen.
Hiyo inaitwa kupitia pale, ilikuwa first deliverance ya Waisraeli. First, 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 first.
Deliverance. Deliverance.
Leo tunapita.
Yes.
Leo tunapita.
Ndio.
Hallelujah.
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 Yes.
Hallelujah. Oh yes.
Ambia mwenzako, wacha kushinda ukitetateta.
Wacha kushinda kuteta.
Wacha kutetateta. Mungu hataki kutetateta.
Ndio.
Leo ni siku ya kushukuru Jehova.
Yes.
Yes.
Ni siku ya kusema haleluya na amen.
Oh yes.
Wacheni kutetateta.
Yes.
Wabunge waache kutetateta.
Yes.
Wakiuliza itakuwa namna gani?
Ndio.
There is God more than Bensouda.
Yes.
There is God more than Hegi.
Yes.
There is God big like anybody else.
Yes.
Akisema amesema.
Ndio.
Yes.
Nobody.
I can say no.
Can change.
Oh yes.
Mnanisikia?
Yes.
Hata wewe hii Disemba wacha kwenda kwenyu ukitetemeka miguu. Ate nitarogwa. Nani atakuroga? Kama anakurogaga, mupatie pesa akakuroge mzuri.
Yes. Yeah.
Wacha kutetemeka.
Yes.
Itakuwaje? Itakuwa Yesu atatenda miujiza leo. Sema haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Bible say Waisraeli wakapita. Walipofika ng'ambo ingine, na walifika kama wafalme. Sema kama wafalme.
Kama wafalme.
Kama wafalme.
Kama wafalme.
Wafalme.
Unajua wafalme wakipita mahali anybody anajuaga. Kila mmoja anajua the deputy is here. Hata kama wewe usikii, utasikia watu wakiongea. Wakapita. Sema wakapita.
Wakapita.
Sema wakapita.
Wakapita.
Salimia mwenzako mwambie tutapita.
Nitapita.
Wewe ndogeithie mũrataguo mwĩre, mwambie tutapita. Mwambie na lugha ya kwenyu.
Yes.
We, kama ni Munande mwambie na Kinande. Kama wewe ni Mjaluo mwambie na Kijaluo. Mwambie tutapita.
Tutapita.
Mwambie tutapita. Mwambie tutapita.
Tutapita.
Hiyo barabara tutapita. Hiyo njia tutapita. Hiyo mashida tutapitia.
Yes.
Hiyo magonjwa tutapitia. Hiyo kicheko tutapitia.
Ndio.
Hiyo kilio tutapitia.
Yes.
Hiyo kicheko tutapitia. Na Jehova. Sema haleluya.
Hallelujah.
Waisraeli wakapita. Waisraeli walipopita wakafika ile ng'ambo ingine.
Kapita.
Musa akaambiwa, we amkeni, wacheni kulala hivyo. Nyedongo umelala sana, amuka kuja hapa. Sasa Waisraeli wameenda, hawa ni wa Misri, hawa ni wa Misri. Nao sogeni nyuma yangu. Wakafikiria hiyo njia imetengenezwa ni njia yao. Wakafikiria ile baraka ya Mungu ni yao. Wakafikiria ile barabara imetengenezwa ni yao. Wakasahau kuna Mungu ya Waisraeli. Wamisri wakakuja na ile mafarasi yao. Unajua ni watu ya maringo. Unajua ni watu ya maringo wako.
Maringo.
You know. You know. Kisungu naye ni ile ya kishua.
Yeah.
Ni ile Ya majuu. Lakini Mungu anaenda kufanya miujiza. Wewe umeachwa na watu wenyu. Wewe watu wamekukataa. Wewe watu wanakupiga. Nataka nikuambie, watakuona ukienda. Watakuona.
Yes.
Yes.
Ha? Hebu mwambie mwenzako, wacha kunidharau. Ninaenda kubarikiwa.
Naenda kubarikiwa.
Wakati wangu umefika.
Wakati wangu umefika.
Ninaenda kubarikiwa.
Naenda kubarikiwa.
Mwambie hiyo hapo niko, ninaenda kuondoka. Naingia level ya pili. From one glory to another glory. From one glory. Kutoka biashara ya sukuma mpaka supermarket. Kutoka supermarket mpaka wholesale. Kutoka wholesale to the distributors. Don't know. Ambia mwenzako, amuka. Amuka tunaenda. Amuka tunaenda.
Tunaenda.
Wacha kulala.
Ndio.
Unajua wengine hawajaamka hata saa hii. Wanakaa gari za diesel. Tunataka ukae kama gari ya kisasa. Gari ya automatic. Automatic. Digital. Digital. Wamisri wakafikiri watapitia mahali Waisraeli wamepitia. Ambia mwenzako, adui wako hatapitia njia yako. Hapitii njia yangu. Hapitii njia yangu. Hapitii njia yangu. Lazima leo wajue kuna Jehova. Wakati waliweka Danieli ndani ya shimo, wakati walimweka ndani ya shimo, mfalme Dario akasema awekwe ndani ya shimo. The following day, the same mfalme alisema kusiabudiwe Mungu mwingine ila Mungu ya. Ndivyo Mungu anafanya kwako leo. Mungu wako watamtambua. Mungu wako watamtambua. The time is coming. Na wasake kukaa de. Hata kama hauna kitu, kaa kama mtu ako naye. Si ndio?
Yes.
Kaa kama boss. Acha kukaa de. Hata kama hujasoma, Yesu anaweza kufanya usome. Si kukaa de. Kaa kama umesoma. Hata kama huna gari, beba kifunguo. Hata enda ununue kifunguo sio ya gari yako. Enda ununue, unaenda unafanya hivi. Mtu akikuuliza where is your car, unamwambia iko garage.
Yes. Hallelujah.
Akikwambia umekaa sana, umezeeka, hujaolewa, mwambie no. Hata Saturday, yesterday nilikuwa kule village market kutafuta ground ya harusi. Awasha kukutisha. Do by faith.
Yes.
Watu wenye imani. Haleluya.
Ndio.
Watu wenye hakuna kitu.
Imani.
Waisraeli walifika jangwani wakakosa chochote, lakini walikuwa wanajua there is God in heaven. Walikuwa wanamwamini. Hata kama wanaogopa walikuwa wanajua Wamisri nifuateni. Wamisri nifuateni. Hawa ni Wamisri. Mimi ni Farao, lakini mimi sio Farao. Na hawa sio Wamisri, ni mfano napeana.
Yaani Musa.
Juu najua naweza sema ni Wamisri wakae na shida ya Wamisri. Wamisri wakafikiri ile njia walipitia watapitia. Wakaanza kuenda na mafarasi. Simkuje, sikukaa de, mnakaa kama mafarasi. Twende, tunafuata Waisraeli. Naye Musa kule amegojea wakaribie. Walipokaribia, kujeni. Musa akaambiwa, inua fimbo urudishe kule kwa maji. Biblia inasema simukuje, simukuje. Kutoka hapo maji karudiana, wote wakafunikwa. Sema haleluya.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maadui hawatakula baraka yako.
Ndio.
Maadui hawatapitia kwako.
Yes.
Maadui hawatakula haki yako.
Ndio.
Hae. Hae.
Hi.
Mimi nataka niseme leo hivi. Basuda akirudi kwa hiyo koti tena, mawazo yake imwambie hakuna kesi.
Withdraw that case. There is God in heaven. Na Mungu wetu sio Mungu wa kujaribu. Ni Mungu anatendaga miujiza.
Yes.
Hatupigani na farasi na bunduki. Tunapigana na maombi. Na maombi yetu itafanya kazi.
Ndio.
Haye. Haye.
Hai.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maadui hawatapitia kwako. Maadui hawatapitia.
Kwangu.
Unajua maadui wakikufuata hautaweza kusifu Mungu. Hata kama uko na furaha, utakuwa ukisheka unakumbuka shida. Sasa deputy president yako hapa, lakini anakumbuka after 8 days anarudi. Lakini nasema, oh my brother, God is coming.
Yes.
Jehovah anakuja.
Ndio.
Jehovah.
Is coming.
Jehovah.
Kuja.
I was here tarehe 3 nikawaambia fast, fast,
First round.
Round.
fast.
Round.
Hata hii nimesema Bensouda na Hague yote itakuwa fast.
Round.
Round.
Salimia mwenzako kama umekubaliana na mimi, mwambie high five.
Yes.
Mwambie high five.
High five.
Mwambie ni hivyo.
Hivyo.
Tumekubaliana. Tumekubaliana.
Yes. Yeah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hata yako tunakubaliana. Na ninawachilia neno la unabii leo.
Yes.
Hiyo kesi ikiisha, na wewe ubarikiwe, na wewe uinuliwe, na wewe ubarikiwe.
Ndio. Amen. Yes. Yes. Yes.
Bwana asifiwe. Hata kama unataka nyumbani hujaolewa, hii Disemba wacha tu ulizwe, upate mtu ya kukuuliza, akwambie hae, I'm fulani wa fulani, na umwambie I'm fulani wa fulani, I come from Jesus Winner Ministry and I'm saved.
Hi.
Yes.
Naye Mungu afanye muujiza, Mungu afanye kitendo, kwa sababu Jehova anaweza. Aliambia Hana utapata mtoto na akapata mtoto.
Yes.
Oh yes.
Aliambia Shadraka, Meshaki na Abednego, hiyo moto mnaona hamtaiona tena.
Oh yes. Yes. Oh yes.
Moto ikazimika, wakatoka ndani. Oh, haleluya!
Oh hallelujah.
Paulo na Sila waliwekwa gerezani, hawakuwa wanabishana. Walisema sasa ndio tumewekwa mahali mzuri, hakuna mtu wa kutusumbua hapa, ni kumsifu Bwana. Paulo na Sila wakashikana mikono. Walipoingia ndani walikuwa naiba kama huyu ndugu yetu nyuki, wakaanza kumsifu Jehova, wakaanza kusema hakuna Mungu kama wewe, hakuna Jehova kama wewe, hakuna wa kutenda kama wewe.
Yes.
Biblia inasema minyororo ikaanza kukatika, milango ikaanza kufunguka, mlango wa kwanza ukafunguka, wa pili ukafunguka, na watatu ukafunguka. Na wewe siku ya leo njia yako inafunguka.
Yes. Jesus name.
Hallelujah. Bwana asifiwe. Unajua sometimes maadui wanakujaga kwako kama vile Biblia inasema, watakuja na njia saba, wataenda na njia.
Saba.
Hao ni maadui wangu, na sikini sio nyinyi maadui wangu. Simshikane.
Watakuja na njia moja, waende na njia saba.
Haya. Huyu ni mganga wako, ule anakurogaga. Huyu ni mchawi, huyu ni wa kukufitina, huyu ndio atakagi ubarikiwe, huyu ndio atakagi uolewe, huyu atakagi upate kazi, huyu atakagi upate gari, huyu atakagi ujenge, huyu atakagi uhubiri, huyu atakagi upate mtoto. Lakini wakati uko peke yako, umesimama katikati, maadui wanagojea uaibike ndio waone kama wataendelea. Nataka kusema siku ya leo, there is power, there is power, there is power, there is power. Hallelujah. Sasa hawa kwa mfano niseme wamenifungia njia na wanasema sitaendelea, wanasema sitashida, wanasema sitarudi Kenya, wanasema siwezi nikafanikiwa. Lakini wakiwa wameshikana hivyo, naye Mungu akiwa mbinguni, haleluya. Hebu kidogo, Afadhali wewe uko ndani ya shida, kwa sababu hakuna mtu mwingine unaona. Yule unaona peke yake ni nani?
Jehova.
Wakati uko kwa shimo, huwezi ona mtu yoyote. Macho yako inaangaliaga wapi?
Juu.
Mbinguni. Nani yako huko? Huko ni Jehova. Wakati niko katikati yao, haleluya, hao wamejipanga wanimalize, hao wamejipanga waone nitashindwa, lakini mimi naangalia juu, nasema Mungu wa Israeli, nataka ushuke ndani yangu ufanye miujiza kama vile wale wako mashahidi wako Hegi wameanza kushanganyikiwa, hawa maadui wangu washanganyikiwa. Lala hivyo, lala hivyo. Aya, wewe aliyeko unaenda wapi? Ule ako wapi? Leo, kuanzia leo mpaka Disemba, wale wamekuzingira wanataka kukumaliza, wanaenda kuwaisha hivi, wanaenda kuondolewa hivi, wanaenda kuondoka hivi, wanaenda kuondolewa mbele yako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Sema wataondolewa, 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 wataondolewa.
Wataondolewa. Wataondolewa. Yes. Yes.
Wakiondolewa, wewe utabaki ukisifu Jehova. Wakati Waisraeli walifika pande ile ingine, Miriamu akaambia Waisraeli washukue tarumbeta na vinanda na nini, wakaanza kumshukuru Jehova. Leo tumekuja kusifu Jehova. Leo hatumsifu kwa sababu ya shida, tunamsifu kwa sababu ya kesho.
Ndio. Yes.
Tunamuinua kwa sababu ya miujiza inakuja.
Yes.
Tunamuinua kwa sababu ya mtoto anakuja.
Yes.
Tunamuinua kwa ule mtoto anakuja.
Ndio.
Hey!
Yeah.
Wakashukua kinanda, wakaanza kumshukuru Jehova. Maadui saa hiyo, Biblia inasema ukisoma mstari wa 26, hiyo Biblia nimesoma, Waisraeli walipoangalia nyuma wakaona Wamisri wametabataba juu ya maji. Haleluya. Walikuwa wanakaa kama samaki imekunywa Victoria sumu, inajaa juu juu, inajaa, wanaona wamejaa juu juu. Hivyo ndivyo utaona maadui zako. Na unajua maadui wako kama wako chini, wewe utapita juu yao.
Amen.
Utapita, utapita, hawakuoni.
Juu yao. Juu yao.
Sasa ni wewe na Jehova. Ile vita iko mbele yako sio kubwa. Kama utashinda hapa, hata kesho utashinda.
Yes.
Kama Mungu alikushindania pale, hata hapa atakushindania.
Ndio.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Leo ni kushukuru Jehova.
Yes.
Amen. Hatuibi nyimbo za huko kwetu kwa Misri, tutaibia kwetu. Hata kama tutakuta mto wa Jorodani, Jorodani itafukuka yenyewe. Tukikuta ukuta ya Jericho, tutaizunguka by faith, na hiyo ukuta itaanguka, na tutaingia mahali tumeahidiwa, kwa sababu Jehova amesema tutatoka na tunaenda mahali.
Ndio. Yes.
We are coming from nowhere, we are going
Somewhere.
Hallelujah.
Yes.
You are not going to die. Hata kama umepitia jangwani, unasikia umekosa maji, unasikia hauna furaha, unasikia hauna amani, kile kimebakia peke yake, inua mikono umsifu Bwana. Mungu anafungua njia. Mungu atafungua njia, na miujiza inaenda kutendeka, na Mungu anaenda kukubariki, na Mungu anaenda kukuinua, kwa sababu ndio Jehova alianza hii kazi njema, na yeye ndiye atamalizia, na atakuwa akikutembelea na miujiza itafanyika.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Amkeni, amkeni na mwende mzuri, msalimiane kwenyu. Salimia mwenzako, mwambie shida inafika mwisho.
Shinda inafika mwisho.
Mwambie tunaenda mbele.
Tunaenda mbele.
Mwambie tunaenda kubarikiwa.
Tunaenda kubarikiwa.
Na usilie tena.
Na usilie tena.
Kaa kama mtu ako nazo.
Kaa kama mtu anazo.
Wacha kupelekea watu maneno. Watakuaibisha sana. Watakuaibisha. Wewe peana maneno juu mbinguni. Huko kuna mzee anasikiliza na atatuma jeshi lake na malaika wake, na mambo itakuwa mzuri.
Ndio.
Mwambie mwenzako, mwambie wacha kuniangalia na hiyo sura.
Unajua kuna watu saa hii hapa kwa sababu anakusikia vile, unajua hauna ile, na hata sabuni ni ile. Sasa ukikaa karibu na wao saa hii kuna joto inaanza kufanya, mwambie ni leo tu. Mwambie ni leo tu. Mwambie ni leo tu. Ni leo tu. Wamekuona ukikuja leo peke yako. Mwambie January we are coming with my Hai. Hai.
Hi.
Mungu anafanya leo. Na Mungu atakuinua leo. Mwambie vile unaniona leo, sivyo tutaamka kesho. Mwambie maisha inabadilika. Mwambie nitainuliwa. Washa kunidharau. Mwambie washa kunidharau. Mwambie washa kunidharau. Mungu anakuja kutenda. Hai! Hata kama hujasoma, kaa kama you are educated. Hai.
Hi.
Na kama hauna kitu kwa bagi, weka tissue. Hang. Weka tissue.
How are you?
Usiaibishe Mungu hata kama hauna chochote. Na watu wakitoa sadaka kama hauna, wewe jifanye ni kama unachagua na hauna. Alafu unakujia kofi kwa mkono. Mungu ataona.
Yeah.
Haleluya!
Hallelujah.
Ninamalizia nikisema, hizi siku zimebakia mpaka Disemba. Mungu afanye muujiza wa haraka. Afanye muujiza wa haraka. Kile unataka kwa Jehova akupatie haraka. Mnanisikia kwaya? Mpokee haraka. Mpokee haraka. Kama ni kesi haraka. Kama ni gari hauna haraka. Wacha kuuliza gari nitatoa wapi? Guka ile chuma kubwa ni shoka. Ambia rafiki yako wale walikuacha, wale walikukataa.
Yes.
The day is coming. The day
It's coming.
Coming.
The day
It's coming.
It's coming.
Wacha kusikia vile watu wanasema. Kama wanasema hautaolewa, uliza Mungu, Mungu unasema nini? Kama wanasema hautazaa, uliza Mungu unasemaje? Wakikwambia hautaenda ng'ambo, waambie Mungu unasema. God can change everything. Niliwaambia siku nyingine Mungu atatoa visima ya mafuta 2005, mkaona kama ni uongo. Saa hii kule mlikuwa mnakataa Turkana, hata Wakikuyu wanaenda huko wanajiita Ekwe.
Kama wanabadilisha jina.
Mwingine anajiita Ekeno na Kakai. Na kama ni msichana anajiita Nyashushu. Mungu anabadilishaga. Now today Turkana inasemekana inaweza patia Kenya 70 good years. Hata Mungu anaweza fanya wewe. Wewe watu wamekudharau, Mungu abadilishe maisha yako.
Yes.
Hai. Hakuna kitu mtu Mungu hawezi. I am telling you, mtu asikudharau. Mtu akikudharau mwambie Jehova anasema nitaendelea.
Of the Nairobi County. Welcome, Mheshimiwa Kidero. 1, 2, 3, hip. Karibu, Governor ndio umwalike Deputy President.
Kabisa.
Thank you.
Haya, haya. Asante, asante, asante.
Mheshimiwa Deputy President, who is my very, very good and great friend for a long time, even before I decided kuja kwa ugavana, the senators, members of parliament, members of county assembly, mchungaji, asante sana kwa kutualika. Na Wakristo wote, hamjambo na Bwana asifiwe. Leo tumekuja kuomba, kumrudishia Mungu asante, kutoa shukrani, na kuna vitu vitatu ambazo zitafanyika leo. Kitu cha kwanza, vile mhubiri amesema, tutapita. Bwana asifiwe. Tutapita hata hizi tabu ndogo ndogo ambazo tunazo, tutapita the way it has been read in Exodus chapter 14. Kitu cha pili is, Your Excellency, you were last year on the 3rd of those months behind, and you're back here on the 3rd. Something is going to happen today again later on in the day. We might not be able to see it for the rest of our lives. Tutakuwa total eclipse of the sun between 4:15 and 5:17. Last but not least, kabla sijasema yale ambayo nataka kusema, na tumeagana na Deputy President, is Gor is taking the league and we are going to give the cup today at Kasarani, and we are all invited. Hizi wiki mbili ambazo zimepita, tarehe 21 mpaka tarehe 24, all the Anglican bishops in the world walikuwa na mkutano hapa Nairobi. Na wiki hii kutoka Monday mpaka Thursday tulikuwa na South to South Conference hapa Gigiri. And the two things ambazo those conferences have agreed on is watu wa Kenya na watu wa Nairobi wamebarikiwa. Na nilikuwa nauliza kwa nini wanafikiria watu wa Nairobi wamebarikiwa, na mmoja aliniambia, Dr. Kidero, pengine hujui, wakati Mungu aliumba dunia, siku ya sita aliumba Adam na Hawa, aliwapatia sheria zingine ambayo hawakutimiza. And when they sinned, he got annoyed in the Garden of Eden, and alitoka na akatembea mguu southwards. Alifika Nairobi na naishi hapa. Saa zingine yeye huenda kutembea, lakini yeye hurudi ako hapa. And the reason I say that tutapita kwa ajili Mungu ako na sisi. I was reading the book of Psalms, chapter 46, Deputy President, and it says a lot of things, but the conclusion is in verse 10, where it tells us, be still and know that I'm God.
Amen.
So whatever we are going through as a country, whatever you're going through, which we are all with you, tukimye, tutulie na tujue ni Mungu ako na sisi. Mheshimiwa wa Roysambu amesema, na ni ukweli, sisi viongozi tunafanya kazi pamoja. All the 85 county reps wa Nairobi wameshikana irrespective of their party, wanafanya pamoja. All the 17 members of parliament from all different parties tumeshikana, tunafanya kazi pamoja. And we would like to pray that throughout the country, Kenya, let leaders hold each other, because what makes us leaders is to deliver to the needs of the people of Kenya. And it's for that reason that ingawa mimi nimechaguliwa na ODM, mimi nafanya kazi na Mheshimiwa Rais. Mimi nafanya kazi na Mheshimiwa Deputy President. Mimi nafanya kazi na viongozi wote. Na kitu muhimu kabla sijamwalika Deputy President aje awasalimie na aseme machache. The Bible talks about very, very many things, but the conclusion is one word, a four-letter word, in the book of 1 Corinthians chapter 13, verse 13. And it talks about love, that it doesn't matter what we do. Even if we pray, but we have love, we don't have love, then it amounts to nothing.
Amen.
Even if we prophesy, if we don't have love, it means nothing. And even if we wish the deputy president well the way we are, but we don't say it with love and we mean it with love, it amounts to nothing.
It's true.
So let's love each other as Kenyans. Asante sana. And now is my singular pleasure and privilege to invite our deputy president to come and greet the congregation.
Asante.
Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asanteni sana. God is good all the time.
All the time. God is good.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnaweza keti chini. Pastor Mwai, viongozi wote, gavana wa Nairobi na Kiambu, masenators, wabunge na ndugu wa Kristo, na wasalimu hamjambo. Namshukuru Mungu ametupatia nafasi na ametupatia kibali na afya na uzima. Tumefika hapa mara nyingine tena katika kanisa hii la Jesus Winner Ministry. Nimekuwa nikitamani sana kwa miezi kadhaa sasa nifike hapa kanisani tuweze kuwa na ibada pamoja. Na Mungu leo amenijalia. Wakati niliondoka kule jana nikiwa airport, nilimpigia Pastor Mwai nikamwambia nitakuja kanisa kesho. Na Mungu ni mwema, ametupatia nafasi hii, na waheshimiwa wenzangu tumekuja hapa ili tuweze kupata ibada pamoja na nyinyi. Nataka niseme shukrani tena nyingi kwa Wakristo wa kanisa hii kwa sababu ya maombi yenu. Ndugu yangu Mheshimiwa Rais na mimi tumekuja hapa kanisani sio mara moja, sio mara mbili, kwa sababu ya undugu na urafiki wenu. Na kila wakati tukifika hapa mnatukaribisha. Na mimi nataka niwaeleze kwamba maombi yenu mmetuombea, Mungu ameyajibu.
Amen.
Kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Nataka niseme kwenu na kwa Wakenya wenzetu wa kutoka kila sehemu, asanteni sana kwa sababu ya kusimama imara. Asante kwa kura zenu mlitupigia. Waswahili wanasema ahadi ni deni, si ndio? Na dawa ya deni ni kufanya nini?
Kulipa.
Si ni kulipa. Mlituahidi na mlitimiza, na sisi pia tuliwaahidi. Nataka niwahakikishie tutatimiza.
Amen.
Mimi nataka tu niseme mambo mawili. Jambo la kwanza, mimi nataka nitoe shukrani kwa Wakenya wote, kwa sababu mbali na changamoto tulizonazo kama taifa, Wakenya wamesimama imara kulinda nchi yao na kuhakikisha ya kwamba kazi ya kujenga taifa letu linasonga mbele, na sote kwa pamoja tunafanya kazi kama viongozi na kama wananchi. Mimi nataka niwaeleze Wakenya ya kwamba Kenya hii kujenga, kuhakikisha ya kwamba tunazalisha uchumi, tunajenga barabara, tunahakikisha kuna reli, tunazalisha chakula, tunapanua uchumi ndio kupatikane kazi. Hiyo ni kazi ambayo lazima tufanye pamoja kama Wakenya. Mbali na chama, mbali na vyama, mbali na mambo ya dini na rangi na mambo yale mengine, lazima tuungane kama Wakenya. Inatubidi tuungane ndio tuweze kujenga taifa letu. Na mimi nataka niseme shukurani kwa Wakenya wote, kwa sababu mbali na changamoto hizi nyingi, mambo ya ICC, mambo ya Westgate, mambo ile ingine, but Kenyans have proved beyond doubt that they are focused in transforming their country so that we can move Kenya forward. And I am a very, very proud Kenyan, kwa sababu ninajua ya kwamba Kenya tunaweza kuwa na tofauti zetu, lakini kwa sababu ya taifa letu la Kenya, tofauti hizo tunaweka kando ndio tuweze kujenga Kenya pamoja. Mimi nataka niwaeleze watu wa Nairobi, na tuko na gavana wetu hapa Bwana Kidero, tuko na senator, tuko na viongozi wale wengine wa bunge na ma MCA wote. Kama serikali kuu, sisi tuko tayari kufanya kazi na viongozi wa Nairobi, kwa sababu Nairobi hii tunataka kuhakikisha kwamba wale watu wanaishi Kasarani, Githurai, hapa Roysambu, tunataka wafike kazini Nairobi, waende wafanye biashara yao na warudi nyumbani salama. Na tumekubaliana na kaunti ya Nairobi, kwanza mambo ya reli, kuhakikisha kwamba kuna njia ya uchukuzi ya urahisi, watu watoke nyumbani waende Nairobi bila ya kukaa kwa jam kwa masaa. Hii reli tumesema tunatengeneza ndani ya mwaka moja. Tunataka kuhakikisha kwamba Wakenya wa Nairobi zaidi ya milioni 1 wanatembea kwa reli na kwa bei nafuu. Tayari stations mbili ziko tayari, zingine mbili zilikuwa tayari. Tunajenga stations 28 Nairobi hii ya reli, kuhakikisha kwamba wananchi hawa kama miji mingine katika dunia hii wanaweza kwenda Nairobi kwa njia ya rahisi na kurudi nyumbani bila ya kupoteza wakati mkubwa wakiwa kwenye jam ama wakilipishwa pesa nyingi, because that is the way to grow the economy of a city. Jambo la pili, tunasema ya kwamba mambo ya usalama, tunajua tuko na changamoto kubwa kama taifa ya mambo ya usalama, na tayari tumekubaliana ya kwamba tunafanyia ukarabati ile sera, the security policy in our country, which has never been put in place for 50 years. We have agreed that we are going to complete the fashioning of a security policy so that we can have a clear roadmap and mechanism and framework to deal with the security challenges of our country. Na mwisho, mimi nataka niwaeleze sisi wote, hasa ndugu zetu watu wa vyombo vya habari, ya kwamba serikali ya Jubilee inaamini kabisa katika uhuru wa magazeti na maredio na vyombo vya habari. We believe, and it is our responsibility to protect the constitution in which the rights of freedom of expression and freedom of media is guaranteed. That is without a doubt the plan, the policy, and in the manifesto of the Jubilee to uphold The freedom of press. The media should not be intimidated by anybody. And we want to tell the media they have the freedom as guaranteed in the Constitution. We also want to say, and very clearly, going forward, that the media have the biggest authority on determining what goes into the public. They have the biggest authority in determining what Kenyans read, what Kenyans listen, and what Kenyans watch. And that authority, like any other authority, comes with an equal measure of responsibility. So we want the media to equally, as they exercise the right of freedom and the right as expressed in the Constitution and the authority they have, they must equally realize that they have tremendous responsibility to ensure that whatever they write, whatever they print, whatever goes out in the media and Kenyans watch is responsible so that we can keep our nation together. And we understand, I want to tell the media categorically, as this government, led by His Excellency the President and all of us, we know very well that the best way to support a government is to criticize it when it goes wrong. That we know. And therefore, we are going to work with our critics. We are going to work together. And we want to ask those who want to blame the executive on what was passed by Parliament. They should read the Constitution clearly. There is now separation of power. Whatever is done by the executive is not necessarily what is done by the legislature. And we are going to talk with all the stakeholders, the legislature and the other stakeholders, so that we can clearly put together a law that is going to ensure that Kenyans enjoy what is guaranteed in the Constitution, while at the same time being responsible for how it is done so that we can keep the country safe. Kwa hivyo sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nataka niseme jameni, nimefurahi kufika nyumbani, tuko hapa pamoja na tuendelee kazi, tuko tayari na tulikubaliana ya kwamba serikali hii itakuwa ni ya kusema na kutenda, si namna hiyo ama namna gani?
Ni kweli.
Na sisi wote tutaungana, tutashirikiana na viongozi hawa wote ndio tuweze kujenga taifa letu na kuendesha mambo ya maendeleo katika mji huu ama city yetu ya Nairobi na vile vile katika sehemu zingine za Kenya. Nimefurahi kufika hapa na pastor. Ni vile tu sina namba ya membership, lakini mimi ni member wa kanisa hii wa
Karibu. Karibu.
na kwa hivyo mimi nawatakia heri, nawatakia baraka ya Mungu. Mkirudi manyumbani mubarikiwe sana, na Mungu awajalie na awatendee kadiri ya maombi yenu. Asanteni sana. God bless you.
Ili zawadi yako Deputy President, wakati unaiangalia unakumbuka Jesus Winner. God bless you. God bless you.